Nilijiuliza maswali, zipo sababu ambazo zinasema, kwa mfano zinasema uchumi mbaya, yani kukosekana kwa fedha, lakini inaongelewa masuala ya ushirikina, imani za kishirikina, inaongelewa kupungua kwa maadili na hivyo. Ndio vitu vikubwa ambavyo watu wanaviongelea, ndio maana watu wanakwenda kufanya mapenzi na watoto wadogo. Lakini mimi niligeneralize nikakuja kugundua hapa shida kubwa tu ni ukata, yani kukosa fedha, kwa sababu hata kama mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji anamwambia wewe fanya mapenzi na mtoto mdogo au kambake mtoto mdogo, nia yake ya kwenda kule kwa mganga wa kienyeji ni nini? Si ameenda kutafuta hela? Yaani ameenda pale mganga wa kienyeji amsaidie kupata fedha au kupata utajiri. Kwa hiyo mganga anamwambia nenda kambake mtoto mdogo au mlawiti mtoto wa kiume. Unaona? Kwa hiyo hapa tatizo ni ule ukata. Huyu mtu ina maana angekuwa na hela asingeenda kutafuta hela kwenye imani potofu. Upungufu wa maadili. Yes, inaweza kuwa ni upungufu wa maadili, lakini unajua mapenzi ni mchakato. Alafu lazima unapofanya mapenzi, wanasema it's chemistry. Lazima uridhike. Unaona eh? Lazima wote wawili mridhike, kati ya mwanamke na mwanaume aridhike. Sasa unapokwenda kufanya mapenzi na mtoto mdogo, una enjoy nini? Yaani zaidi tu ya kwamba unatimiza tu ile haja, utafute mahali ambapo patakusaidia wewe umalize haja yako ya mapenzi. Lakini kuna vitu ambavyo sisi Afrika tunavichukulia kama vitu yaani tunajifanya kama wastaarabu fulani, kumbe wanafiki. Afrika hii watu wanajifanya kwamba wao hawafanyi mapenzi ovyo ovyo, yaani hivyo. Ukiangalia ulimwengu wa mapenzi inaonekana kama wazungu ndio wahuni zaidi kwenye mapenzi kuliko sisi, lakini kiuhalisia sio. Yaani sisi ni wale simba waenda pole wale, lakini ndio wala nyama, yaani ni wakorofi fulani, yaani unajifanya umetulia, lakini kumbe gizani haueleweki. Unaona, au unafanya mambo ya ovyo zaidi kuliko yule ambaye amelichukulia lile jambo kwa siku. Sasa ninachokiona mimi hapa, shida kubwa ni hawa watu wawili wanaoengage kwenye mapenzi. Kama mwanaume au kijana akitaka mapenzi, atakwenda wapi? Atakiwa amtafute mdada. Unaona eh? Na ninajaribu kuangalia behavior sasa hivi ilivyo ya watoto au ya kina dada au sisi wanawake in general. Hata Mungu mwenyewe ukiangalia concept yake ya kwanza, alimuumba kwanza Adamu. Hiyo ndio ilikuwa first, ndio wazo lake la kwanza. Akamuumba mwanaume. Akamwangalia akasema, mwanaume nimemuumba, lakini ndani yake ana mahomoni, ana vitu kama hivi, atavitoaje nje? Lazima nimtafutie Eva. Na yule Eva akamtoa kwa mwanaume huyo huyo. Unaona eh? Na alipomtoa, Biblia inasema kwamba alimtoa akamuumba, akamrudisha tena kwa Adamu. Hapo akamwambia Adamu, utamtunza yeye. Unaona eh? Na ndio maana Adamu alipoamka pale, alipomuona Eva akasema, hii ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa yangu, ataitwa mwanamke. Unaona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba Adamu alipewa authority ya kumiliki kila kitu. Na hata culture zetu ziko hivyo. Sisemi kumiliki kila kitu kwenye masuala ya mali, yani kama kuwa ni kiongozi, kama mtawala, na atakayemsaidia katika ule utawala atakuwa ni mwanamke. Unaona eh? Yaani katika kutawala dunia. Sasa ukijaribu kuangalia hapa, ina maana hata culture zetu zina support kwamba mwanaume ndo anatakiwa kutoa fedha au kutunza familia. Lakini hata Mungu mwenyewe alivyosema, alimweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, akamwambia na kuweka kwenye hii bustani uilime na kuitunza. Na ndani ya bustani ya Edeni kulikuwa na wanyama wote na Eva akapatikana mle. Kwa hiyo Adamu alitakiwa kufanya kazi, atunze wanyama wote walioko mle na amtunze na huyo nani, Eva. Ile limekuja mpaka leo. Umenielewa? Hata kawaida tu tukiachana na culture, hata kawaida tu kwa mwanamke yoyote, hata yeye akiwa na hela kuliko mume wake, ana feel kwamba mume wake aonekane ana hela. Umeona? Ndio maana hata nyumba hizi wanawake wengi, mimi nadili na wanawake sana, anajenga nyumba yeye anaandika jina la mume wake, akinunua gari yeye anaandika jina la mume wake. Sasa ukimuuliza utasema mimi ananipiga ananiacha, lakini hii nyumba nilijengaga mwenyewe, nilikopaga hela huku. Wadada walioko kazini, hata waliosoma tu, utasikia mimi ile gari ni kweli nilikopa, lakini nikampa mume wangu afanyie kazi. Unaona? Kwa Kwa hiyo bado wanawake anafeel kwamba Adamu anatakiwa kuwa yani ndio mwenye tajiri, yani ndio mwenye kitu, yani ndio mmiliki wa kitu fulani. Alafu hata mimi I feel proud yani ninapokuwa na mwanaume awe wa viwango vyangu. Sio unakuwa na mwanaume wewe una gari nzuri, yeye anapiga lapa tu, huwezi kujisikia vizuri. Yani kwa hali ya kawaida sisi wanawake tulivyoumbwa, ukiacha nyinyi sasa, ukiacha wanaume sasa yaani unatamani mume wako awe wa standard ya kwako wewe na wa kukuzidi. Na ndio maana muda wote wanawake huwa wanafanya juhudi kubwa ku make sure waume zao wanakuwa kwenye standard ya juu. Unaona eh? Ndio maana kwenye Mithali pale Suleiman mfalme mmoja alikuwa na hekima sana. Akasema ni nani awezaye kumuona mke mwema? Ni yule ambaye hata ukikaa mwanaume mbele ya wenzio unajisifu, mke wangu, wake zenu wazuri, lakini wangu mimi kazidi. Na ndivyo ilivyo. Yaani mwanaume, kila mwanaume anamuona mke wake yeye ni mzuri kuliko mwanamke yoyote. Unanielewa eh? Sasa ukiangalia hizi concept zote imeshaonyesha kwamba anayetakiwa hapa kumtunza mwenzie ni Adamu ambaye ndio mwanaume. Umenielewa? Na wanaume ni amini usiamini, mimi kwa sababu lazima nikwambie ukweli, wana feel vibaya wanavyoona wanawake wana nguvu kiuchumi kuliko wao. Huo ndio ukweli. Na ndio maana wanatafutaga kila mbinu kama mke wake ana hela. Pale jana sikupata muda, nilitaka nielezee biashara ya jumla na rejareja kwenye mapenzi. Biashara ya jumla kwenye swala la mahusiano ya mapenzi ni yule aliyeoa moja kwa moja, na rejareja ndo hawa wanaokutana mara moja wanaachana. Unaona eh? Sasa kwa wale ambao walijitahidi kuchukua wake zao jumla, yani wakawaoa, hawapendi kuona mwanamke yani anamzidi. Na sisi wanawake waga tunajitahidi sana, ukimzidi yani usionekane umemzidi, yani unajaribu kumfanya yeye ndo aonekane juu hata kama umemzidi. Umenielewa? Kwa sababu ndivyo ilivyo, yani wanaume walivyoumbwa ndo hivyo. Yani hata wewe ungekuwa wewe, hata rais, wachukulie tu hata rais wa nchi. Rais wa nchi hapendi kudharauliwa na mtu yote. Huo ndo ukweli. Akishapata ile title ya rais nilichokisoma mimi, yani kwa uelewa wangu, mimi nimekaa kwenye politics, lakini nilichojifunza ni kwamba rais yoyote hapendi mtu yoyote amdharau. Na hata yale matashtiti yake, matashtiti yale tunasema yani ile authority, yani wale vyombo vile, sikuna mahali unaitaka unasikia vyombo vya usalama vyombo huwa havitaki rais adharauliwe. Kwa hiyo rais anaweza kaa amekosea, lakini vyombo havitaki aonekane amefanya nini, amekosea, kwa sababu ya ile authority ya kwamba yeye ni mtawala. Akishaonekana amekosea, ina maana huku chini watu wataacha kumheshimu. Sasa na wakiacha kumheshimu, nchi inakuwa itawaliki. Unaona, ndio maana vyombo huwa vinajitahidi kutunza heshima ya rais yoyote duniani, yani kwa vyovyote vile, yani duniani ndivyo ilivyo. Sasa kwa maana ya kwamba kwenye ulimwengu huu Mungu alivyoumba, yani president wa dunia ni mwanaume kwenye ulimwengu wa roho. Sasa sisemi kwamba ndio mseme kwamba basi hata rais alitakiwa kwa mwanaume. Yaani nachukulia sasa kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kwamba utawala ule Mungu alivyouweka yeye, na usihoji, kwa sababu kwa Mungu unaanza kuhoji, kwa nini sasa, kwa nini? Ndio Mungu aliamua hiyo hivyo. Unaona kwamba utawala Mungu alimpa Adamu, na ile inamsumbua Adamu mpaka leo, alivyoambiwa umtunze kila kitu nilichokupa na ulime hii bustani. Ndicho kinachowasumbua wanaume wengi kutoona kwamba wao hawastahili kuwa chini kwa namna yote. Na hata vipigo vingi vya wanawake ukiangalia, jana niliongea pale bungeni nikasema viwango vya kupigwa wanaume vimepanda. Umenielewa eh? Na hizi ni tafiti, yani physical violence kati ya male na female. UNICEF wanasema walifanya utafiti katika watu miaka 18 18 hapa na huku chini, yani zile physical violence ni kwamba wanaume wamepigwa kwa asilimia 71.7 na wanawake wamepigwa kwa asilimia 73.7. Lakini hizi physical violence, hiyo kupigwa kwingi huku kwa wanawake ni ile kwamba mwanamke anaamua kutotulia, yani unaamua kuwa unataka kuja juu. Yaani baba anaweza kafika ndani akafanya jambo ukajua kabisa kakosea. Yaani unapoanza kubishana naye na kumjibu shit, ndio pale anapo react, kwa sababu anaona ile nafasi yake ya kutawala ile inabebwa. Unaona eh? Unapotaka kuinuka kiuchumi, Mwanaume akubali. Unaona eh? Siku hizi wamekuwa wanaelewa kwa sababu wanaona yani kumbe hata mtoto wa kike anaweza kamiliki gari akafanya hivi akafanya hivi akafanya hivi. Kutokana na maendeleo jinsi yalivyoenda na jinsi hata ile, kwa nini wanawake hawakupewa kipaumbele cha kusomeshwa? Ni ile tu kutaka huyu asije akaja kuja kutawala sasa, asije akata kutaka kuja kwa yeye kuwa mkubwa. Umeona? Sasa unapokwenda kwenye hoja kama hizi zote ukiziangalia, unaanza kufikiria ni kwa nini sasa mwanaume akatafute mapenzi kwa mtoto mdogo? Ni kwa nini sasa akamlawiti mtoto wa kiume? Na hii ni sayansi, yaani mwili unazalisha homoni mbalimbali. Sasa hizi homoni zinazozalishwa zinazotakiwa kutoka kwa njia ya mapenzi zinatakiwa kutoka, unaona eh? Na hizi homoni kubwa, wanawake sisi tuna namna ya kutoa kila mwezi, zinapungua, umenielewa eh? Lakini wanaume hawana. Yeye njia yake kubwa ya kutoa zile homoni ni kwa mapenzi. Unaona sasa? Kwa hiyo anapofika muda ule anataka mapenzi, hakuna namna, lazima apate kitu atoe zile hormones zitoke. Na ndio maana wanakuambia kwamba wanaume wana vichwa viwili, wana kichwa cha juu na kichwa cha chini. Kwa hiyo kuna wakati kimoja kina sisi, kimoja kinafanya kazi. Kwa hiyo ikifika wakati ambapo labda tuseme kichwa cha chini kinafanya kazi, cha juu kina stuck. Kwa hiyo uwezo wake wa kufikiria huyu ni mtoto, huyu ni wifi yangu, huyu ni shemeji yangu, huyu una seize, kwa sababu unaanza kujua kwamba huyu ni mwanangu, kama kichwa cha juu kinafanya kazi, si ndio? Kikisima hiki ndio chenye five sense organ, si ndio? Ndio kichwa chenye five sense organ, ndio chenye macho, chenye ubongo, chenye masikio hiki. Sasa hiki kikisimama kufanya kazi, ina maana kile kingine kinafanya kazi, ina maana chochote kilicho mbele yake anaweza kukifanya. Sasa tunajaribu kuangalia kwa kina, kwa sababu unapotaka kusolve problem lazima uende kwenye source of problem, usisolve matunda au matawi. Tatizo kama wewe ukiamua leo kukata mti matawi yake, mti utachipua tena mvua zikinyesha. Ukitaka kutatua tatizo, kata mizizi. Hasa tunajiuliza hawa wanalawiti watoto kwa sababu gani? Hawa waoni wadada hivi? Wadada walivyo siku hizi, hata tu zinatuonyesha kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, si ndio? Kwa nini uende ukafanya mapenzi na mtoto? Kwa nini ukamlawiti mtoto eh? Kwa nini mtu akamlawiti bibi kizee? Kwa sababu mapenzi ni chemistry, kwa sababu hata maumbile lazima tu yamvutie mtu, si ndio? Kwa nini mtu aende akamvamie bibi mzee? Anakwenda kule kwa sababu amekosa kupata hiki ambacho yeye angekipata. Umeona eh? Sasa hiki ambacho angekipata sasa hivi tulivyo modern, watoto wa kike nao tumeshawasomesha nao wanaelewa, hawezi kwenda kwa mwanaume tu ambaye anamuona yupo yupo tu hana mwelekeo, kwa sababu anajua mwisho result ya haya mapenzi naweza nikapata ujauzito, result ya haya mapenzi huyu mtu anaweza kuwa mume wangu, si ndio? Sasa kama mume wangu mimi nitaendaje na mwanaume ambaye sina uhakika wa kupata lipstick, sina uhakika wa kupelekwa saluni, sina uhakika wa kuvaa viatu, sina. Ndio maana nyinyi mkiangalia, tuangalie tu watu maarufu ambao wanaingiza fedha. Kuna muda anaweza kakosa mwanamke, siwezi kumtaja hapa nchini, nyie mnaweza kujua tu kwa akili zenu za kawaida. Amezaa na wanawake wangapi wazuri? Wao unafikiri anawazidi nini nyi wengine? Kwa nini kila mtu, yaani kila mwanamke anaweza kufikiri mimi nitembee na fulani kwa sababu ya umaarufu wake, kwa sababu ya fedha zake alizonazo, eh? Ni mwanamuziki mkubwa. Wanamuziki wako wangapi? Sio wako wengi, lakini wanamuziki wote wana bahati ya kupata kila mwanamke? Sio, ni wale wanao make money ndio wana bahati ya kupata kila mwanamke, lakini wale jamaa zangu wanaofokafoka hawana hela inayoeleweka hawapati. Umeelewa? Same applies wenye wao wafanya biashara. Watu wengine wanakuambia kwamba watu wenye bahati pia ya kupata wanawake wengi ni madereva, lakini mind, mimi nataka nikwambie ule uhalisia, sio madereva wote. Yaani sio madereva wote ambao wana uwe madereva wa malori makubwa, madereva wa mabasi makubwa, kwa sababu ana uhakika akienda hivi akirudi hivi akilipwa posho ana hela, akipakia pakia mizigo ya dili ana hela, unaona eh? Akishuka kijiwe hichi akiwakuta wanawake hapa akawatoa akawalisha, Ana hela, ana uhakika wa kupata. Kwa sababu wanawake kama Mungu alivyosema wanatakiwa protection. Yaani mwanamke anachokitafuta kwa mwanaume kikubwa ni protection. Mtu atakaye mprotect, how? Atamprotect financially, lakini pia atamprotect hata kukiwa na risk yoyote, yani anatafuta protection. Unaona? Kwa kama anatafuta protection, anataka mimi siku akifiwa nyumbani kwao asizalaulike, afunikwe kwamba jamani, mkwe wetu alikuja hapa bwana, alitununulia hiki. Ile ndio raha ya wanawake. Yaani amefika mahali amesifiwa, umependeza. Yani mkienda kwenye harusi kuna mchango wa harusi, sijui wenzake wanachanga na yeye achange. Mmeenda vikoba wanacheza na yeye acheze. Akimwambia mume wangu mimi leo sina hela ya mchezo, mume wake ampe. Ndio maana nakwambia leo hii mahusiano mengi yanavunjika kwa mambo ya kijinga. Uliza wanaume hivi mahusiano siku hizi mbona mnachelewa chelewa kuoa nini? Wanawake wa siku hizi bwana, ukimpenda tu leo ukamwambia unampenda, tayari anakwambia anadaiwa kodi ya nyumba, anakuomba vocha, anaomba nini. Sasa wewe unataka kuombe nini? Lakini hebu fikiria tu kama leo leo mmependana, akakuomba vocha, akakuomba kodi ya nyumba ukamsaidia, akakuomba hela ya saluni ukamsaidia, anajua yes, huku ndiko nakotakiwa kwenda kwa sababu nitakuwa salama. Sasa wewe jamangu unayekimbia kutoa hivyo vitu ndio hutapata mke, kwa sababu style ya watu wote ndio hiyo. Yaani style ya mabinti wote. Mimi naongea na mabinti muda mwingi. Unajua mimi nafundisha Channel 10 eh? Nafundisha kila Jumatatu saa 2 usiku. Na ninaalikwa hivi kesho naenda Iringa, nitakuwa nawafundisha vijana saa 2 mpaka saa 4 kwenye makongamano ya mikutano ya Easter ya vijana ya mashuleni wa sekondari na vyuo vikuu. Nikikaa naongea nao watoto wa kike wananiambia kabisa, mimi madam siwezi kwenda kwa mtu ambaye najua kabisa hatuwezi kwenda na future. Umeona? Ila mimi wanajitahidi kuwafundisha mwanaume usimpime leo, muangalie kichwa chake, baada ya miaka miwili mitatu atakuwaje. Sasa wananiuliza madam, kama kashindwa leo tu kuwa na hela ya vocha, hiyo miaka 10 hela atapata? Atakuwa msanii. Kwa hiyo sisi tunachotafuta ni protection. Na protection yoyote, wanakuambia fedha ni jibu la mambo yote. Ukishakuwa na fedha unaweza kumprotect mke wako kivyovyote. Umenielewa? Kivyovyote, yani unaweza kumprotect ukamwekea bodyguard. Kama unafikiri mke wako anapenda sana kwenda klabu usiku, una hela unamwajiri bodyguard wa kumlinda, si ndio? Akienda kule anarudi salama nyumbani, ukamjengea nyumba nzuri. Kama kuna vitu anataka kuvifuata huko kwa wenzie kwenye umbea, ukamwekea nyumbani akavipata. Au hata akienda kwenye umbea unampa na mtu, unaweka na mawochi dog unawalipa, kwa sababu una hela, you can protect her. Umeona, akipata tatizo lolote, mwanamke anataka protection, mtoto wake hataki mtoto wake akose ada. Ndio maana unakuta wanawake wanagombana sana, wewe unasaidia tu ndugu zako, unasaidia tu ndugu zako. Anachotaka yeye pale ni protection ya yeye na familia yake, kwamba huwezi kusaidia tu ndugu zako alafu watoto wangu mimi hawaeleweki, wanakula nini, watasomaje, unasomesha tu ndugu zako. Anataka na watoto wake wasome. Mimi nachokiona watu watafute fedha, lakini pale kwa maana kwa sababu nilikuwa bungeni, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka hii point sawa, ili kuwarati na wenzetu sasa, yani na sisi kama viongozi tujue kwamba matatizo mengine yanaletelezwa ili kupunguza matatizo mengine. Yani source ya matatizo fulani ni mambo fulani. Ili kupunguza matatizo mengine, kwa nini tusipunguze ili wimbi la vijana wasio na fedha kwa kutoa fursa za kuwapa vipaumbele kwenye miradi yetu wenyewe? Kwa nini tusipunguze ili wimbi kwa kuwapendelea wao wakawa ndio matenda la wakubwa wa product zinazonunuliwa na serikali? Kwa nini tusipunguze kwa kuwapa? Unajua, unapowekeza ndipo unapoweza kuvuna. Unaona eh? Leo hii ndio maana nikaomba jamani, hizo milioni 200 mimi naomba, kwa sababu tuliwekeza bilioni 1 ikopeshwe vijana, lakini unatoa sababu kwamba vigezo, vijana hawakuwa na vigezo, kwa hiyo tulitoa milioni 200 tu, 205 zingine zipo kwa sababu vijana walikosa vigezo, kitu ambacho hatuwezi kuwa kwamba tuko serious. Sisi tunajua vijana wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kukopeshwa. Ukishamkopesha kwanza, yule kijana ukishamkopesha tayari umemsaidia ye mwenyewe kujenga uwezo wa kumsomesha mtoto wake.
Kwa hiyo ile ada ambayo wewe ungetakiwa kuwekeza kwenye elimu bure, yeye atatumia yeye mwenyewe uwezo wake kumsomesha mtoto wake kwenye elimu bure. Utapunguza matumizi, utajenga dispensary au utajenga zahanati. Ndio hivyo. Ndio maana nikawa nasema sisi kwa kweli, kama mimi binafsi kama mbunge, sitaweza kukubali kuona fursa ambazo wangepewa vijana wetu wanakwenda kupewa watu wa nje, wakati vijana wetu wana uwezo wa kuzifanyia kazi. Ndio maana yake. Lakini pale kwa sababu nilikuwa naongelea masuala ya ukatili, ndio nikawa na relate sasa. Sisi ndio tunaosababisha hao wengine waingie kwenye kubaka watoto kwa sababu hawana uwezo sasa wa kuwafuata wadada wenzao wakacommunicate.